Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nimewaletea upishi mzuri wa kaimati za maziwa. Kaimati hizi ni tamu hatari, ziko nice and soft. Ukijaribu kupika siku moja utataka kupika kila siku. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo tu na uwe na mahitaji husika. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho ni unga wa ngano robo kilo. Nimetumia measuring cup vikombe 2, unaweza ukapima. Then weka hamira kijiko kimoja cha kulia chakula pamoja na vanilla extract kijiko kimoja cha kulia chakula. Nimetumia kipimo cha nusu kijiko cha kulia chakula, ndio maana nimeweka au naweka viwili. Na unaweza pia ukaweka yai au unaweza pia usiweke yai. Na baada ya hapo utaweka kikombe kimoja cha maziwa. Kile kile ambacho nilichotumia kupimia unga vikombe 2 ndio utapimia maziwa kikombe kimoja. Na baada hapo utachanganya vizuri. Lengo ni kutengeneza unga mlaini wa kuvutana, ndio unga wa kaimati unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo utaupiga mpaka uhakikishe unga wote umechanganyikana vizuri na maziwa na umetengenezeka unga mlaini wa kuvutana ambao hauna madonge donge ya unga ndani yake. Kwa hakikisha na upiga vizuri na huo mchapio. Au unaweza ukafanya pia kwa mkono, ni mapendekezo, unaweza ukafanya kwa mashine. Kwa hiyo utaupiga unga wako mpaka hivyo utakavyokuja kuona hapa ukiwa uko tayari. Hakikisha tu unaupiga sana vizuri, uchanganyikane vizuri, uwe nice and soft. Na huu ndio muonekano wa unga wa kaimati unavyotakiwa kuwa. Na baada hapo utaufunika kwa ajili ya kuumuka. Unaweza ikachukua dakika 30, 45, lisaa zima, inategemea na hali ya hewa sehemu uliko. Lengo tu ni uumuke. Kwa hiyo utauacha sehemu ambayo kidogo iko na kijijoto kwa ajili ya kuumua unga wako. Na unga wako ukishakuwa tayari, utaandaa mafuta kwenye kikaango, weka jikoni, uwe na kibakuli cha maji pembeni, ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza round shape za kaimati zako nzuri. Na baada hapo mafuta sasa yakipata moto, roanisha mkono wako, changanya vizuri unga wako, na baada ya hapo chukua kijidonge, kiji size ya unga kidogo, upelekeshe, sijui niseme, pembezoni mwa bakuli. Baada ya hapo dumbukiza katika karai lako. Inasaidia maji ukiachanisha, yani ukiachia kidonge katika mafuta unaachia mara moja, hauvutani sana na unatengenezeka round shape nzuri. Na hivi mimi ndo ninapotengeneza kaimati. Wewe chukua tu kidonge size ambayo unataka kutengeneza kaimati yako, pelekesha pembezoni mwa bakuli lako, basi round shape nzuri utaipata ya kaimati zako. Kuna njia nyingi za kutengeneza kaimati na pia sasa hivi kuna mashine. Kwa hiyo ni mapendekezo unataka kutumia njia gani. Na baada hapo utakaanga kaimati zako mpaka zipate rangi nzuri ya brown. Inaweza ikawa light brown, dark brown, ni mapendekezo wewe unataka rangi gani ya kaimati zako ziwe. Na baada hapo ukisharidhika rangi ambayo unaopendelea, zitoe kaimati zako, ziweke katika chujio zipate kujichuja mafuta. Na utaendelea na prosesi hiyo hiyo katika kaimati zote ambazo tayari umeshakaanga. Na baada hapo kila kitu kikiwa tayari, sasa ni muda wa kutengeneza shira. Shira inatakiwa kitu gani katika kutengeneza shira? Ni maji na sukari ndio muhimu. Mimi nitaongeza na vanilla extract au unaweza kuongeza na iliki. Ni mapendekezo, ni kuleta tu harufu nzuri katika shira yako, lakini sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukaweka kidogo tu kama kijiko kimoja cha chai. Na baada hapo utawasha jiko lako. Nimeweka moto wa juu kwanza mpaka ikianza kuchemka, kwa sababu nimeweka maji mengi, ndio utapunguza sasa moto uwe moto wa chini kwa ajili sukari yako isije kaganda mara moja. Na ikishakuwa na mapovu kama hivyo na ni nzito katika kuzungushika katika sufuria, ukitingisha sufuria, basi ujue ni tayari shira yako imetengenezeka vizuri. Weka kaimati zako, zipete kaimati zako na uhakikishe shira hiyo imeingia vizuri katika kaimati zote. Na baada hapo utarudisha kidogo, ukiwa moto mdogo mdogo, unarudisha katika jiko lako, unapeta, unarudisha katika jiko lako huku unapeta. Yaani unarudisha kama sekunde 30, sekunde 30 unapeta. Hivyo hivyo mpaka uhakikishe sukari inaanza kuganda. Utaona tu kama hivyo inavyobadilika taratibu. Unaona inaanza kwanza kuvutana, inakuwa nzito mpaka inakuanza kuwa nyeupe kama unavyoona. Baadaye inakuwa nyeupe, yani imekauka kabisa. Ujue hapo sasa tayari shira yangu imeingia vizuri katika kaimati na imekaukia vizuri.
Look at that guys, inaendelea kukauka mpaka ikifika hatua hiyo. Sasa utaandaa chombo chako cha kuwekea kaimati zako na utaepua, na utaona mpaka sufuria chini pia imekauka vizuri, umeona? Na baada hapo utazimimina sehemu yenye nafasi, I mean kwenye chombo chenye nafasi kama hivyo. Na baada ya hapo ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Look at that guys, ziko nice and soft, zina nyama, zimekolea sukari. Za leo nimeweka sukari nyingi tofauti na za mwanzo nilizopika za nazi. Na baada hapo unaweza ukaenjoy na kahawa na chai, basi mambo yanaenda burdan guys. Kwa hiyo huu ndio upishi wa kaimati za maziwa, uko very straightforward guys, na ni tamu balaa. Try this na utakuja kuniambia. Kama utakuwa na swali lolote kuhusu upishi huu, usisite kuweka comment yako katika comment section na mimi sitasita kukujibu. Na tutasikilizana tena wakati ujao, na bila kusahau kusubscribe kwenye my channel na kulike my video. Kwaherini.